Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai uko vyema na karibu. Johnson Muthama leo hii ameweza kufyatua risasi kwake Uhuru na Raila huku akiuliza maswali haya. Mwenyekiti wa UDA Johnson Muthama amewasuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuhusu matamshi yao kuhusu Rais Ruto kuwa mwizi. Muthama alikariri kuwa Uhuru Kenyatta aliendelea kusema kuwa hatakabidhi mamlaka kwa mwizi, kisha Muthama akauliza ni kwa nini aliweza kumkabidhi Ruto mamlaka na hakumshtaki kwa wakati wake. Vilevile, Muthama alimgonga waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, ambaye pia aliendelea kusema kuwa Rais William Ruto ni mwizi na kwa nini pia hawakuwasilisha kesi dhidi yake. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya TV47, Johnson Muthama alisema hivi: Uhuru kept on saying that he cannot hand over to a thief. Why did he not prosecute that thief? Raila says Ruto is a thief. Why did they not prosecute him? Muthama anahoji kuwa ili uweze kumshtaki mtu ni lazima pia uonyeshe ushahidi na sio kusema tu. Muthama vilevile alizungumza kuhusu masuala mengine kama ni kwa nini bado hajaweza kupewa nafasi serikalini. Muthama alisema kuwa nafasi yake itakuwepo bila shaka na Wakenya wanapaswa kuwa na subira tu, kwani si kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuwa cabinet secretary. Na basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na matamshi yake Johnson Muthama kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.